Tupac Omar Al Shakur, ndugu yangu Mwandagasia.
Shakuru tena Mwakilembe.
We nisikilize sasa. Shida yako unafikiria mimi nataka nikwambie mananasi tena.
Sasa wewe,
Si mimi siongelei mananasi bwana.
sasa ndugu yangu wewe. Sasa tunazungumzia vita ya Urusi na Ukraine. Shakuru tena ni nani?
Sasa si usikilize. We
Sasa Mwakilembe wewe umemkumbuka. Ngoja, tunazungumzia mambo ya msingi sana. Unajua Mwakilembe, wakati mwingine ndio maana huko hapa mnakwama sana.
ngoja sasa hujanisikiliza.
Kwa sababu mnaingiza mambo ya ajabu kwenye mambo, yani mambo ya, yani ndio maana huko Afrika mna mambo. Unajua Mwakilembe, bandari ya Mozambiki imeuzwa. Unajua hilo?
Wewe hujanisikiliza na wewe ushaanza kunichomekea sijui bandari ya Mozambiki, sijui inanihusu.
Unajua bandari ya Eritrea imeuzwa? Unajua, unalifahamu hilo?
Okay, sawa, sawa. Lakini
Unajua bandari ya Afrika Kusini nayo imeuzwa, unalijua hilo?
we Mwandagasa nisikilize bwana.
Sasa mimi naingizia habari za Tupac Shakur. Mwakilembe, Tupac Shakur amekufa 96.
Sawa, sasa si unisikilize? Kwa nini unaninyima haki jamani? Wana IBM mnisaidie huyu jamaa vipi? Sijui mabomu yamemchanganya huko.
Umemuingiza Tupac Shakur kwenye mambo ya msingi. Mwakilembe, haya twende na kusikiliza ndugu yangu.
Mimi nakwambia hapa wana IBM na wana MBM watakushambulia bwana. Mimi nilikuwa nakwambia hivi, Tupac Omar Al Shakur aliwahi kusema kuwa hawana fedha za kulisha masikini wala
Ngoja. Alisemaje? Alisemaje?
alisema hivi, hawana fedha za kulisha masikini, kuwapa chakula masikini wala kuwasaidia masikini, ila wana fedha za kufadhili vita duniani. Ndio pointi yangu ilipokuwa. Nimekosea nini bwana?
Alisema nani hayo?
Hayo ni Omar Tupac aliongea hayo
Tupac Omar Shakur.
kabla ya kifo chake, wakati wa uhai wake, maana yule bwana alikuwa ni mwanaharakati yule. Alisema hawana
Mwakilembe ana nyimbo yake moja inaitwa Dear Mama.
sasa utubu basi, maana umenishambulia sana bwana, mpaka nimeona aibu do.
Sasa umenichomekea Tupac Shakur, nimeshangaa kama Tupac huku Ukraine unaniingizia habari za Tupac Shakur, nikadhani labda wanataka kuniambia kwamba Tupac Shakur amefufuka, maana mchelewi nyie.
Hapana, nilichokuwa nataka kukiongea kwa sababu nimesikia ndugu yako huyu Sleeping Biden anapeleka tena Ukraine dola bilioni 2.1. Ndio nikakumbuka ile kauli ya Tupac Omar Shakur kuwa hawana fedha za kuwapa masikini au kuwalisha masikini, na ila wana fedha za kufadhili vita ili watu waendelee kuuana duniani.
Oho.
Ndio pointi yangu ilipokuwa hapo sasa.
Oho. Mwakilembe, sasa hii ni hatari. Kumbe hawana fedha ya kuwalipa masikini duniani.
Ndio.
Wana fedha ya kufanyaje?
Ya kufadhili vita.
Alizungumza Tupac Shakur hiyo.
Ndio.
Ni miaka mingapi imepita Mwakilembe tangu Tupac Shakur wapi? Miaka mingapi?
Ni umri wa mtu mzima ana familia sasa hivi, kwa sababu tangu 96 leo tuko 2023, manake utakuwa unaongelea karibia miaka 27 huko.
Ndio aliyezungumza hayo.
Ndo aliyazungumza wakati wa uhai wake, kwa ina maana ni miaka 30 alizungumza nyuma.
Hawana nini Mwakilembe? Rudia, hawana nini?
Hawana pesa za kuwasaidia masikini, hawana pesa pia za kuwapa chakula wahitaji wanaohitaji chakula, kama mataifa kama ya kwetu haya Somalia, Ethiopia, hata India kule kuna baadhi ya nini, hawana hizo fedha, lakini wana fedha za kufadhili vita na ugaidi ili watu waendelee kuuana.
Ila Umesema Zelensky amepewa shilingi ngapi?
Bilioni 2.1 USD
Za nini hizo Mwakilembe?
aendelee kupigana.
Mwakilembe, dunia ni uwanja wa vita. Na ni kweli kabisa Mwakilembe, vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha wazungu wanateseka sana kwa sasa.
Ndio.
Wana hali ambao ni mbaya sana. Mabenki Mwakilembe yamefungwa, vurugu mtaani, wizi umeongezeka, watu kujinyonga. Yaani Mwakilembe barani Ulaya chakula kimeisha. Yote haya kwa sababu wamemchokoza mwenye malighafi yake, wamemchokoza jasusi, Wamemchokoza kiongozi ambaye yuko madarakani tangu 99, lakini aliwahi kusema siku moja Vladimir Putin, na mimi nataka nikukumbushe kauli ambayo amewahi kuizungumza Vladimir Putin, ambaye Zelensky na ndugu yake Sleeping Biden wanamtambua Vladimir Putin kama the Butcher. Aliwahi kusema kwamba siku moja akiwa na umri wa miaka 16, unajua Mwakilembe, Putin anapiga mateke, unajua hilo?
Mateke?
Sasa mimi nimekuuliza, unajua kwamba Putin anapigaga mateke?
Ndio mimi nimekuuliza mateke anampiga nani sasa mateke?
Anapiganaga mateke.
Ule mchezo ule.
Yule ni mtaalamu wa ngumi na mateke, ngumi na mateke, ngumi na mateke, iko vizuri.
Okay.
Yaani ukienda vibaya pale amba kati lazima ukae.
Una
Sasa aliwahi kusema akiwa mdogo Putin huyo, ukitaka kupigana na kama unapigana vita, kama unapigana ngumi, sawa, ngumi za kawaida hizi unapigana ngumi wa tunafahamu, sawa, hakikisha, nisikilize Mwakilembe hapo, maana Watanzania nyie, hakikisha ngumi unayotupa ya kwanza au kipigo cha kwanza kile kiwe ni kipigo kizito kiasi kwamba adui yako unayepigana naye asiweze kuamka tena. Umeelewa Mwakilembe hapo?
Ndio, hizo ni kauli za Vladimir Putin.
Ehe. Sasa nyie mufe huko Ukraine ajali, kwa sababu sasa hivi walishawaambia Urusi sio nchi Urusi sio nchi ile, yaani sio ile nchi ile kwamba fanyeni hivi nafanya, fanyeni hivi nafanya, fanyeni kile, sio nchi ile. Hivi Mwakilembe, Urusi kwani na wenyewe pia wamemkabidhi bandari Dubai Urusi?
Sasa imeingiaje hapa?
Ndugu yangu bwana. Sasa Mwakilembe, nakwambia hivi, Umarekani amempa Zelensky bilioni 1.2, hela nyingi sana, hela nyingi sana ambazo anapewa, kwa sababu pia kumbuka Mwakilembe, nchi imeharibiwa, acha apewe, itakuwaje? Umeona, tunafahamu Marekani ndio mfadhili mkubwa wa ugaidi duniani, ndio mwanzilishi mkubwa wa makundi ya gaidi duniani, ndio taifa pekee duniani ambalo linasababisha dunia isitawalike, ndio muuzaji mkubwa wa silaha duniani, ndio mpandikizaji mkubwa wa vibaraka duniani, ndo taifa ambayo ina propaganda nyingi za uongo zenye kuharibu utamaduni na utu wa dunia kwa ujumla. Tunafahamu Marekani amevamia mataifa 86 tangu atawazwe, niko sawa?
Uko sawa.
Tangu atawazwe kuwa taifa kubwa yenye nguvu duniani Mwakilembe, Marekani kamevamia mataifa 85, sawa, lakini katika mataifa yote hayo hajawahi kushinda, ili mradi dunia isitawalike. Tunafahamu Marekani huyu ndio aliyepiga Nagasaki na Hiroshima bila huruma mwaka 1945 kwa madai ya kwamba eti yeye alikuwa anamaliza vita. Hakuna asiyejua Mwakilembe Marekani. Sasa usishangae sana, acha endelee kuprinti pesa. Ndio maana uchumi wao umeyumba, kwa sababu pesa nyingi zinaenda sehemu moja, lazima uchumi ufe. Ndio maana omba omba ameongezeka nchini Marekani, ndio maana wahamiaji wameongezeka nchini Marekani, ndio maana deni lilifika kikomo, bunge ikabidi likae upya, bunge likakaa upya. Kama bunge letu kesho linaenda kuja, bunge la Marekani likaa limekaa upya kujadili kwamba kuongeza ukomo wa deni la taifa la Marekani. Marekani inadaiwa trilioni 31 Mwakilembe .4, trilioni 31.4 mpaka hapa tunapoongea 2023 tarehe 9 leo mwezi wa 6. Mwakilembe, tumezoea. Kwa nini magaidi hawaishi Afrika? Anakuuliza wewe, kwa nini magaidi hawaishi Afrika?
Si wanafadhiliwa
Nani anafadhili magaidi Afrika?
Marekani?
Aha. Hivi Mwakilembe, Marekani angetoa bilioni 200 tu Afrika, ugaidi ungebaki?
Hapana.
Sasa mbona magaidi wako nani Nigeria? Au wale ni ndugu zake?
Si
Mbona magaidi wako Mwakilembe, punde tu baada ya mzee wetu Kaguta Yoweri Museveni kutangaza sheria kali dhidi ya mashoga, masaa 24 baadaye Tukasikia Alshababu wameua raia na wanajeshi 54 wa Uganda.
Ndo hapo na mimi nishangaa.
Ha! Kwa Mwakilembe, unavyoona Marekani anapeleka hizo pesa bilioni 2.1, maana ni kwamba acha ngoma iendelee. Bisi kwa watoto walikeshi, si ndio? Unapoona miezi miwili baadaye, mwezi wa 8 au mwezi wa 9, ndege za kivita za F_16, ndege hatari zaidi, zitakuwa sasa zimeshafika ndani ya Ukraine. Maana ni kwamba acha ngoma iendelee, disco la watoto alikeshi.
Mm.
Mwakilembe, unapoona Zelensky anavamia Belgorod, anashambulia raia mipaka ya Urusi, Donetsk huku, Zaporizhia huku, mambo yamevurugwa, mambo yamekuwa magumu zaidi. Kila siku Zelensky anajaribu bahati yake. Maana ni kwamba Mwakilembe, acha ngoma iendelee, disco la mtoto alikeshi.
Mm.
Mwakilembe, dunia ni uwanja wa vita, na binadamu kwa asili anapenda vita, na dunia bila lengo kubwa la vita duniani ni dunia ili mradi isiwe sehemu salama, dunia isitawalike. Lakini pia vile vile vita vina manufaa makubwa, vita vina faida kubwa sana Mwakilembe katika baadhi ya mataifa. Zelensky amegeuza Ukraine kuwa ndio uwanja wa majaribio wa vita vya magharibi. Sasa sijui itakuwaje. Zelensky amewatoa kafara watu wake sasa Mwakilembe, sijui pia itakuwaje. Mimi hofu yangu kubwa ni kwamba naona taratibu sana tunakaribia nyuklia. Tunakaribia nyuklia taratibu sana Mwakilembe.
Mm.
Bali sijui itakuwaje. Mimi mwenyewe huku niliko huku nafikiria kurudi Msoga. Bora nije Msoga niendelee kulima mananasi kwa sababu hali ya huku imekuwa sio nzuri sana ndugu yangu Mwakilembe. Sijui sasa itakuwaje. Mwakilembe.
Nimekuandalia shamba huku.
Sasa ndugu yangu Mwakilembe, kuna usalama Tanzania?
Usalama upo kabisa. Njoo, nimekuandalia shamba la mananasi huku.
Mimi sijazungumzia shamba la mananasi.
Mm.
Mimi sijazungumzia shamba la mananasi.
Mm.
Ninazungumza kwamba kuna usalama Tanzania.
Usalama upo wa kutosha, amani amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago.
Basi ndugu yangu Mwakilembe, mimi nimsalimie Hussein Madebe.
Eh,
Msalimie Hussein Madebe kutoka pale Kawe, wapi hapo nani hapo Kawe Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Msalimie Santiago anayekwambia amani amani kama mbinguni, lakini na uhakika mbinguni hajawahi kwenda.
Mm.
Msalimie ndugu yangu Endo Jackson Balagi, naye yuko Dar es Salaam, mtu wetu wa karibu sana sana.
Eh, sawa.
Anasema mwaka huu lazima afike Urusi mwaka huu.
Aha.
Akasalimia na Vladimir Putin, waongee wayamalize, kwa sababu swala la bandari limekuwa. Mwakilembe, kuna usalama huko?
Usalama upo.
Basi ndugu yangu, vita havina wenyewe,
Eh,
vita pia havina macho.
sawa.
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya,
Ah,
ya Urusi na Ukraine makombora na mabomu.
hakika.
Natamani vita vingeisha jana, ila sina namna Mwakilembe. Acha manyang'au waendelee kumalizana.
Sawa.
Mimi nikushukuru bwana.
Haya, asante sana.
Haya.